Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Kwa jina naitwa Hussein Ismail Feruzi, ni mhadhiri mkongwe katika tasnia hii ya dawa ya Kiislamu au dawa linganishi. Ni mmoja katika wahadhiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa kifupi UWAKTA. Sina mengi ya kuzungumza nanyi isipokuwa tu ni kwamba kinachokwenda kufanyika PTA au PTA tarehe 13 ni maagizo ya Allahu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuagiza sisi Waislamu tuwaite ahlal kitab. Anasema Allahu Tabaraka wa Taala, qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ametuagiza sisi Waislamu tufanye kazi hii, na kazi hii haiwezi kufanywa bila kuwa na mpangilio maalum, taratibu maalum na mahala maalum. Kwa misingi hiyo, taratibu hizi ambazo tumezikusudia kuzifanya katika ukumbi wa PTA kwa kuwaalika viongozi wahubiri wa dini ya Kikristo waje waungane nasi katika ukumbi huo, tueleweshane na kufahamishana katika njia iliyokuwa nzuri, njia itakayotuweka sawa kujua njia sahihi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ni tarehe 13. Lakini zaidi ya yote, wenzetu waliwahi kuandaa dibeti kama hiyo katika kanisa la Ukonga, kanisa la Wasabato, wakawaalika wahubiri wa dini ya Kiislamu na viongozi wa dini ya Kiislamu watakatukirimu kama inavyostahili wanadamu. Dibeti ikafanyika, mijadala ikafanyika, watu wakaijua haki na wakaujua ukweli. Kwa misingi hiyo, hata sisi itakuwa ni jambo la fedheha kwa Waislamu sisi wenyewe ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametupa maagizo hayo, ametupa kazi hii tuifanye na amri hii ndani ya Qur'ani, kushindwa kufanya jambo hilo au kushindwa kutekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watazamaji wote wanaoniangalia na kuniona katika runinga hii, niseme tunawaalikeni kwa wingi sana, kwa wingi sana. Kila anayepata taarifa hii amtaarifu mwenzake. Tarehe 13 tujae katika ukumbi wa PTA Sabasaba. Lakini zaidi ya yote, kila Muislamu atambue wajibu wake katika hili ili kuwezesha jambo hili. Kama alivyotangulia mwenzangu kuongea, zahitajika takriban shilingi milioni 15. Hizo zinahitajika kukodi ukumbi, kukodi viti, vinywaji, vyakula na kadhalika kwa wageni wetu watakao kwa kutoka katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama Waislamu, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Hawa wageni tuliowalika kutoka nchi mbalimbali kufika hapa wanahitaji kula, wanahitaji kulala na mambo mengine kama hayo, na mwezeshaji ni wewe ndugu yangu Muislamu. Na kama Allah atajalia katika mazungumzo yale na majadiliano yale na mahubiri yale, baadhi ya watu wakaiona haki kama tulivyozoea katika dawa ambazo tumezianza miaka mingi, watu wengi wameingia ndani ya Uislamu kwa kuiona haki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia Sayyidina Ali, kumuongoza mtu mmoja akaiona haki na kuingia katika Uislamu, khairul laka min humuri ni'ami, ni bora kwako kuliko ngamia wekundu. Ngamia wekundu wakati ule ilikuwa ndiyo mali yenye thamani katika enzi hizo. Riwaya nyingine nasema ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Kwa hiyo Muislamu na wewe hakikisha akiongoka mmoja, wakiongoka wawili, na wewe kwa senti uliyoitoa, kwa namna ulivyowezesha, na wewe una malipo makubwa kama yule aliyesimama kuhubiri, kama yule aliyesimama kuongoza, kwa sababu Waislamu sote kwa pamoja ni kama jengo, yashudu ba'dhuhu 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 ba'dha, jengo hili nakamatana huku na huku. Sisi wenyewe ambao tunafikisha ule ujumbe tunakuwemo katika mjadala ule, katika mafundisho yale. Hatuwezi na sisi tukawa na uwezo wote wa kila kitu kukifanya. Kila Muislamu atoe kwa nafasi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Muislamu unayesikiliza ujumbe huu, wezesha kazi hiyo iweze kutimia, uweze kupata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wezesha Muislamu kwa nafasi yoyote uliyopewa. Si lazima wawe matajiri wakubwa, lakini vile vile umoja wetu na ushirikiano wetu kwa pamoja. Kwa yeyote atakayesikia ujumbe huu akawa na utayari wa kuwezesha hili, tunaweza tukafanya jambo kubwa sana.
Na kumbukeni kwamba dibeti hii kwa namna tulivyoiandaa na namna tulivyoipanga huenda ikawa ni dibeti ya aina yake, yani ni hadhara ya aina yake ambayo pengine katika hadhara tuliyowahi kuzifanya ni hadhara ambayo haijawahi kufanyika. Tunakuomba Muislamu, toa ushirikiano wako. Kadhalika tunawaomba wote ambao Allahu Tabaraka wa Taala amewajalia uwezo na wanapata ujumbe huu, wanapata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu, tafadhali kwa nafasi uliopewa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kama Mwenyezi Mungu atakuwezesha unaweza ukafadhili tukio zima hili kwa kutoa pesa zote hizo, wala haitakuwa mbaya. Kama mkijiunga wawili watatu kwa kuambizana, kila mmoja akatoa nusu na huyu nusu, likatimia hilo, itakuwa ni vizuri. Mkijiunga wanne watano na wengine watakaoweza, huna uwezo wa kutoa kiasi chote hicho, lakini unaweza kutoa 100,000, 200,000, laki ngapi, hizi mengine yamo ndani ya uwezo wetu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, tunaweza kufanya jambo na likabakia ni la kihistoria na ikawa ndio mwanzo wa kufungua njia thabiti za kuweza kujadiliana na ndugu zetu katika nchi yetu hii kwa amani na upendo, watu wakatambua haki na wakaweza kuingia katika dini ya Allahu Tabaraka wa Taala. Na kukaribisheni na kualikeni ndugu zangu Waislamu, lakini zaidi ya yote na kuombeeni kila mmoja atoe kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia ili jambo hili liweze kufanikiwa biidhnillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.